Mungu wa dunia mama.
Samahani nimekurudisha tena, lakini nataka kujua kwamba kilichoandikwa hapa kina ukweli.
Ni kweli kakaangu.
Sawa, nataka nikusaidie, lakini nikikupa shilingi 10,000 au shilingi 20,000 hata laki haitakidhi mahitaji ambayo unataka kama ilivyoandikwa hapa. Mimi nitakusaidia pakubwa tu.
Tashukuru sana.
Nipatie namba yako ya simu.
Sawa.
Ya, namba yako ya simu ngapi ngapi?
0659 09 08 68.
68. Nimeona hapa kwenye karatasi Lea Matuga.
Eh.
Nitakutafuta.
Sawa, Mungu akubariki sana.
Sawa.
Haya, asante.
Sawa.
Hakuna kama wewe mama, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Anaitwa Sebweche Arab ndio ametufikishia saa 8:05 za saa za Afrika Mashariki bwana. Hii unasikiliza ni Breeze FM Radio 101.6 kutoka Tanga, Tanzania. Mimi hapa naitwa Wilson, brother Wilson, ambaye tunakutana kila siku katika kipindi cha Mikasa kuanzia saa 8 kamili mpaka pale inapotimia saa 10 za jioni. Siko peke yangu mjengoni leo, niko na binti ambaye kila siku niko naye, mdada mwenye hazi yake mjini hapa.
Yeah.
Mrembo, mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Mzima eh?
Mzima za toka jana.
Bwana, za jana shwari, sio ilikuwa Jumamosi eh?
Ah, hata mimi naziona.
Jumamosi kutoka pale kanisani kidogo eh? Alafu ile mihangaiko yetu pale na hapa na pale ilikuwa inaendelea, kwa hiyo siku ilikuwa nzuri sana, au sio bwana?
Okay.
Lakini pia wiki yako ilikuwa nzuri, si ndio?
Kama kawaida yangu.
Mjini kuna vitu vingi sana hapa. Si unajua, lakini pia nikwambie msikilizaji wa Breeze FM Radio ambaye unatusikiliza sasa hivi kupitia 101.6 ambaye uko Maramba, inawezekana uko Korogwe, lakini kuna wanangu wa Muheza, wanangu hapa hapa Tanga mjini, maeneo ya Majengo kule unatusikiliza sasa hivi kupitia Mikasa. Nikwambie kwamba leo bwana tuna vitu vingi sana ambavyo tumekuandalia kupitia Mikasa. Hivi ushawahi kutembea mjini Loveness ukakutana na wale watu ambao wanapita na karatasi wanaombaomba?
Shakutana nao sana.
Hivi unachukuliaje?
Ah, wale majamaa sasa ni matapeli, yani wapigaji.
Kwa nini unasema wengine matapeli? Ushawahi kutapeliwa?
Mimi nakwambia mjini hapa mambo mengi mzee.
Mimi nikwambia kitu kimoja kwamba wale watu bwana, inawezekana kuna watu wenye mahitaji ya kweli, lakini wengine wakawa hawana mahitaji ya kweli.
Ni kweli, na hiyo inapelekea sasa hata kuwawia ugumu watu kuwapa msaada wahitaji.
Kweli eh?
Yeah.
Sawa bwana, msikilizaji wetu hapo ulipo unaweza kutuma message au kupiga simu moja kwa moja kupitia namba simu ambayo ni 0762 89 03 44, 0762 893044. Itakuwa safi kabisa bwana. Jana kati niko katika pita pita zangu za hapa na pale. Sio mimi ni mtembezi bwana.
Kama kawaida yako.
Na kuna mistari hapa na pale bwana.
Eh.
Nimekutana na mtu fulani ambaye ni mhanga ambaye pia ana matatizo ya wale watu ambao wanapita barabarani na uhitaji, sio matatizo.
Yeah.
Wale watu ambao wanapita barabarani na kuomba msaada wale, unajua wale.
Ndio.
Sasa nimekutana naye, ni mdada, mashallah, mzuri, kaenda hewani, eh? Yuko vizuri, sema ni zile tu zile nguo zake na zile yale majanga janga yake, unaweza kusema huyu vipi huyu? Unajua tena. Nikakutana naye pale akaniambia shida zake, lakini nikaona nikimpa 1000, 2000, 10,000, hata nikimpa laki haiwezi kumsaidia kutokana na tatizo lake jinsi lilivyokuwa kubwa.
Yeah.
Nikamwambia hamna, kuna kitu ambacho itakufanyia kitakuwa ni kikubwa sana. Huku nikifikiria kwamba tuna mikasa ambayo tunakutana kila Jumapili hapa.
Na hapa ndo maisha na mimi.
Yes, sasa leo kupitia Breeze FM Radio 101.6 tuko naye hapa ndani, atupigia story kutuambia ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka yeye awe nasi leo hii hapa. Au sio bana?
Yeah.
Kupitia namba simu ambayo ni 0762890344 unaweza kupiga simu, lakini pia unaweza kutuma message kuhusiana na chochote kile ambacho ulikuwa unataka kuchangia hapa studio.
Yeah, na pia wasisahau kutufuata kwenye platform zetu Instagram pamoja na Facebook Breeze FM.
Leo umependeza lakini uko vizuri.
Hii ni ladha ya kawaida yangu.
Umeshiba unaonekanika. Umekula nini jana?
Acha hizo bwana wewe.
Msogezee maiki kwanza. Msogezee maiki vizuri. Yuko na mtoto wake maskini amechoka. Pole kwanza.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Lea Matuga.
Lea Matuga, umeolewa?
Ndiyo, nilikuwa na mume wangu. Nina watoto wawili.
Ulikuwa na mume wako na una watoto wawili. Leo umebahatika kuwa katika kipindi cha Mikasa, miongoni mwa kipindi ambacho kimesaidia watu wengi sana ambao wana matatizo, wahanga tofauti tofauti.
Kupitia 101.6 Blaze FM Radio moja kwa moja. Leo unasikiliza mkasa wako hasa ambao umesababisha mpaka leo umekuwa nasi ni kitu gani?
Kama nilivyotangulia kusema, kuwa na mume wangu na sisi ni watu ambao tulikuwa tunaishi tu katika maisha ya kati. Mume wangu alikuwa ni mtu mwenye upendo na muda wote alikuwa ni mtu mwenye furaha licha ya umaskini wetu tuliokuwa nao. Alikuwa anapenda sana kufanya kazi na kuijali familia yake.
Asubuhi mihangaiko, kutafuta huku na huko, na kula kwa jasho, kuiba mwiko. Nitachawana na na na. Nafanya kazi ngumu tena kwa shida, kula yangu haina garatiba. E Mungu Baba nifanyie haiba, kesho siwe kama jana. Na na. Wapitia nakuza familia, nachanganya ubongo, mwendo la ngamia kibiongo, najishakizia nipate michongo.
Ah, Matuga.
Niambie Tino, vipi?
Salama mzee, vipi uko poa?
Uko poa bwana.
Mbona umechelewa hivi?
Si unajua mambo yalikuwa mengi ndugu yangu.
Kwema?
Kwema tu ndugu yangu, labda ubaya uanze wewe.
Haya bwana.
Dunia wa dunia, eh. Wewe ndo Mungu wa dunia, mama. Hakuna kama wewe.
We kula ndazi la moto moto. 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 Dada mwenye maandazi. Njoo. Mangapi dada? We kula ndazi la moto moto. Nikufungie mangapi?
Mwenye kutumia weka manne.
Wajifanya leo hujui bei eh?
Weka manne mama.
Ila na pamoja nile kabisa kwanza hapa hapa.
Haya.
Yaani leo mandazi matamu kweli kweli yani.
Kwa lini alikuwa mabaya?
Amna, yani nataka kujua unapika pika vipi yani kwa utamu huu? Au unapika bila nguo nini?
Wewe uongee maneno, uangalie maneno ya kuongea kama niko na watoto wangu hapa. Wewe uwe na adabu, uone kama niko na watoto wangu hapa. Nipe hiyo hela usio kasahau bure.
Sio kwa utamu huu.
Sasa wako unafanya nini kama bibi yako?
Mwambiane mama.
Twendeni, twendeni, twendeni. Hesabu hizo hela Mpemba vizuri, sio kasema sijatimia bure.
Tizo lako leo wewe wanshambulia mie tu, lakini kama hela zishatimia, halafu punguza madeni.
Haya, nataka unipe kama kawaida yangu, lakini leo niongezee unga nusu na kauzu robo.
Wewe wazidisha vitu hapa, mie nitakupa kimoja, ama nsembe ama kauzu, chagua kimoja ndo nitakachokupa mie leo.
Sasa Mpemba unipaje kimoja wakati hela zako nishakulipa, ina maana uniamini au?
Na hilo jina lako la leo utakuja nilea mie, mimi nakwambia.
Martha! Martha! Njoo ule kwanza, utarudi baadaye.
Mama Martha, shikamoo.
Mara bajo ni mwanangu, jambo.
Sijambo.
Karibu.
Maandazi yapo?
Yameisha mwanangu, leo nimeuza yote.
Haya Mama Martha, basi mimi naenda.
Haya, kesho nitakuwekea, umesikia?
John karibu.
Haya.